Unatoa wapi sasa?
Niliwaambia hivi, every month na rescue mtoto mmoja ama wawili. Ile fungu la 10, 10% ya mshahara yangu inaenda kusaidia hawa. Siwezi pelekea kanisa kwa pastor.
Pastor.
Yaani pastor anaendesha Range Rover V8 kwanza 2026, alafu nimpelekee fungu la 10. Si kwanza hiyo pesa amenunua Range Rover angetumia angerescue watoto zaidi ya 200 kutoka kwa street. Alafu Mungu atambariki na ingine. So that's why nisema
Your 10%.
ukanisa wangu ama Ukristo wangu na uhusiano wangu na Mungu ni kupitia na ile matendo nawafanyia wanyonge. Na pia naomba mapasta wale ambao kanisa zenu zimepopea, wale ambao pesa inaingia vizuri, sadaka na fungu la 10, chukua hiyo pesa kuja kwa street, saidia watoto. That's the only way you worship God. Na kama unaenda kanisa, pasta wako, bishop wako, apostle wako wote wanaendesha magari makubwa na wewe mwenyewe ni maskini na unapanda mbegu na fungu la 10 na kuuziwa ile mafuta yenye wamenunua hapa wakasema wameibariki. Tafadhali ni uache kwenda hiyo kanisa, ukuje uanze kusaidia maskini hapa kwa street, Mungu akubariki. Kwa sababu haja gani unaenda unapanda mbegu, pastor yeye anaendelea kuishi vizuri, watoto wake wako vizuri, anaishi nyumba kubwa, anaendesha gari kubwa, na wewe vile uliingia ile kiatu uliingia nayo, mguu yenye unaingia nayo bado ndio unaenda nayo. Sasa ni haja gani? But you can serve God in different ways.
In different ways.
Nimerescue watu wengi. Kuna ule jamaa nilitoa Jogoo Road. Nikamrescue Treeman. Tukamleta saizi anauza magari hapa Ngong Road hapo Sialkot Motors.
Ule wa ile kitu inaitwa nini?
Alikuwa anaishi mti.
Ule Rasta, ule Treeman.
Kuna Mdudu, na ule wa mdudu.
Alikuwa amejenga juu ya mti.
Ule wa Igo.
Igo.
Na si huyu.
Si huyo.